Tunaishi kwenye dunia ambayo tunashuhudia watu wakifariki kwa kukosa chakula, lakini siku ya msiba wake watu wanakula na kusaza, wanaweka mziki wa hali ya juu, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki wanasafiri mpaka kwenda kumpumzisha. Dunia ambayo watu wanasahau kuwapenda na kuwathamini watu kabla hawajaondoka duniani. Niliwahi kushuhudia babu mmoja katika kijiji chetu. Kabla ya kufariki kwake aliweka wazi kuwa atakapofariki siku ya kupumzishwa kwake, ndugu asipike wala kuandaa chochote kwa ajili ya kula, kutokana na yeye kuishi kwa mahangaiko ya kukosa chakula. Watu walipuuza yale alikuwa akizungumza babu yule. Basi kwa bahati mbaya mzee yule alikumbwa na umauti. Mnasema watu wanakufaga? Hii ni ya kustaajabisha mno. Basi siku ya msiba wake watu hawakuzingatia kabisa kauli hile. Basi wakaandaa vyakula na vinywaji vya kutosha. Ulipofika muda wa kujisogeza mezani, kundi kubwa la nyuki lilitokea na kuweza kuwadhuru watu katika msiba ule. Watu waling'atwa, ilikuwa ni tafrani. Nilichojifunza ni kwamba tunapaswa kuwajali na kuwathamini watu kabla hawajaondoka duniani. Watu wanaishi na kupitia magumu mno jamani. Ndugu zanguni, tupendane tukiwa hai.